Baada ya kuifilma daktari, hii pia inawahusu, maana mvulana wa umri wa miaka 9 ambaye alipigwa risasi na majambazi na wezi wa mifugo huko Igembe Kaskazini, kaunti ya Meru, amekuwa akipokea matibabu katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta kwa miezi miwili sasa. Kijana huyo alipigwa risasi ya uso na kuachwa na sura yake ikiwa imeharibika kabisa. Rose Wangoi ana maelezo zaidi kwenye kisa hiki cha kuatua nafsi.
Katika chumba cha uchunguzi wa meno katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta, Baraka mwenye umri wa miaka 6 anapigana na sanduku la penseli za rangi mkononi mwake. Miezi miwili iliyopita, Baraka angekuwa mmoja wa wanafunzi wengi wanaojiunga na darasa la kwanza, lakini badala ya kuwa darasani yuko hospitalini kwa ukatili wa majambazi. Mnamo Disemba mwaka jana, wezi wa mifugo walivamia boma lao katika kijiji cha Latwani, kaunti ya Meru na kuiba ng'ombe na mbuzi. Majambazi hao pia walimpiga risasi sehemu ya chini ya uso na kumwacha akiwa katika hali mbaya. Baraka amekuwa hospitalini kwa miezi miwili iliyopita.
We've stabilized his mandible, which was fractured in several places, to a point where now healing has taken place on the mandible, and we have good motion of that jaw without any problems.
Tangu kulazwa hospitalini, Baraka amepata ukarabati mkubwa.
The injuries to the facial bones, and we also left with the missing soft tissues, specifically the upper lip and most of his nose, which is missing.
Ili kumsaidia kupona na kurejea katika maisha yake ya kawaida, madaktari wanapendekeza kutumia vipandikizi. Kutokana na ukubwa wa majeraha na taratibu za matibabu zinazohusika, madaktari wanasema wanaangalia ufuatiliaji wa mara kwa mara hadi atapokuwa na umri wa miaka 16. Rose Wangoi, NTV.